Haya, wacha niangalie SMS zenyu kwenye 0719 739487, nambari yangu ya WhatsApp, ama kwenye SMS ni 24047. Now I have a message here kutoka kwa dada ambaye anaitwa Sarah. Sarah ananiambia anaishi Kakamega, lakini sasa yeye amekimbia Nakuru kwa dada yake. I want to know what is the problem ndani ya Ukiachwa Achika. Ananiambia I want to leave my man. Mimi sitaki mambo yake kabisa. And I'm not willing to listen. I just want to umpigie umwambie kwamba I don't want anything to do with this marriage kwa sababu it's an abomination. Hey! Haya. Cha tu dial namba ya Sarah yaye. Unanipatianga kazi kwa hii show. Anyway, I was told I am up to task. Cha nimpigie. Inaisha na 2. Haya. Haya, ndio huyo Sarah. Sarah, chukua bwana.
Hello?
Halo.
Hello, yes?
Sarah, nakupigia simu na kitu cha kwanza inachukua simu ni umbwa inabweka. Kwani unaishi mbona unaishi kwa maumbwa?
Inamaanisha niko na security tight.
Unaishi na maumbwa?
Security is tight. Who am I talking to?
Unaongea na DR. Ofweneke kutoka Radio 47, habari yako?
Ai, mzuri.
Sasa unashtuka na wewe umeniandikia SMS ama ukuamini kama anaweza kupigia?
Asiamini kabisa. Oh my God.
Umenitumia SMS hapa kwa Ukiachwa Achika ukaniambia unataka usaidizi.
Ni ukweli.
Na unaniambia kwanza, umeniambia unaishi Kakamega lakini umetoroka uko Nakuru. Uko Nakuru kwa nani kwanza?
Niko kwa dada yangu hapa Nakuru.
Uko Nakuru kwa dada yako? Dada yako anaishi wapi? Hapo Langa ama Langa Langa ama anaishi wapi? Pipeline.
Niko tu hapa Langalanga.
Hapa Langa Langa.
Yes.
Sasa unaniambia unataka kutoka ndoa yako, niambie bwana yako akiachwa achike kwa sababu you are saying your marriage is an abomination. Sarah, ni nini imefanyika?
My brother, unajua vitu zingine we don't know even how to explain. Eh?
Niambie mama, umeniletea niambie.
Okay, napenda mume wangu sana.
Unampenda sana. Anaitwa nani mume wako?
Hey, mume wangu anaitwa Hesborn.
Hesborn. Hizo ni majina za Kiluhya kabisa. Ehe.
Nampenda sana, ningependa tukue pamoja, lakini vitu zenye anafanya zingine hazinifurahishi.
Eh. Ni nini anafanya? Kwani anakojoa kwa sufuria?
Hapana, unajua sisi ni wanawake.
Eh.
Yes, napenda uhusiano, akikuwa na uhusiano with my mother, I don't have any problem with that, lakini yao naona ni kama inaenda overboard.
Eh. Eh. What is hebu tulia kwanza. Unaona ni kama kuna urafiki kati ya yeye na mama yako?
Ndio nataka tu nijue leo, kwa sababu ni kitu nimejaribu kumwongelesha, nikimwongelesha yeye ananiambia ni mama yangu tu, na lazima nikuwe na furaha kwa sababu ako salama, yani kuongea na mama yangu, hiyo kitu hainifurahishi my brother.
Eh. Unasema you feel like your husband is too close with your mother.
Very close to my mom and it hurts me so much. I don't like it.
Hebu nikuulize, mzee ako wapi?
Ako nimemwacha huko Kakamega.
Anasema mzee na sasa baba yako mzee wa mama.
Ya, mzee hayuko saa hii juu ako Nairobi. Yeye ni kuhustle hustle huku Nairobi na mama ako side za Kakamega.
Eh. Eh. Lakini unasema kwani hii mambo ilianza lini?
Hii mambo imeanza like nimeishi na mzee wangu for 3 good years.
Eh.
Hata nimemzalia mtoto.
Eh.
My kid is 2 years old.
Eh.
But I am so sorry, mimi singeweza kubeba hata huyo mtoto. Nilimwambia abaki huko na mama yangu na mtoto amgoje juu anaona like my mom is so important compared to me.
Ni nini inafanya ni kama ushukushuku mama?
I cannot make decisions in my own house. That is what I'm trying to tell you. Everything I do, my mom has to be involved.
Okay, mama yako anakujanga nyumbani kwenyu sana.
Anakuja, do you know it ilifika a point where my husband is telling me he prefers my mom's food to what I make him.
Eh. Eh, aya. Mayo! Unasema ana prefer kukula chakula ya mama yako kushinda chakula yako.
That is what my husband told me. Like he prefers my mom's food to me.
Okay, when he's going, there's a time to hapa side tu za Kakamega. Unajua huku side ya huku kwetu Western, shamba ni cheap.
Hey. Yes.
My brother, I'm telling you, my husband is going ahead and tell me, kuna shamba nimeona pahali, I want to see if your mom will approve of this.
Mama ila kwani ana mama yake? Wewe
I wonder.
kuna mother in law ama mama yake aliaga?
No, the mom is still around, but they are not. Okay, what I asked him one day is, how will you feel if I'll be so much close to your mom? I'm making your mom to I'm involving your mom in every decision we're making in this world.
Though pia najua upande mwingine inakubalika, it's actually very much okay when the woman ako karibu na mother in law. Mimi nafurahia sana nikiona bibi yangu ako karibu na mama yangu. But najua upande huu mwingine that is very weird. Do you have brothers?
So, okay, the reason as to why I left my house for him plus the kid, when ni about history ya shamba, by the way, I'll just be honest with you.
Hey. Hey. Eh.
Dr. Ofweneke, I'll just be so honest.
Hey.
So I left the house kwa sababu how will you involve my mom in important decision making in our lives? Like she's the one to decide the shamba we are going to buy.
So tuseme wacha, let us stop beating around the bush, eh? Kwa hivyo Sarah, nikisoma akili yako na nataka usinidanganye. I want you to say the truth.
Okay.
So Sarah, kwa hivyo unashuku kwamba mzee wako anaweza kuwa na mahusiano wa kimapenzi na mama yako?
Sishuku, is the truth.
Hapana, hizi vitu zinakuanga evidence bwana.
Hapana, wewe wacha nikuulize. Ofweneke, wacha nikuulize swali moja, my brother, na nataka uniambie ukweli.
Eh. Niambie mama. Niye nakusikiza, mimi ni mwenyekiti nakusikiza mami.
Wewe, okay, mama yako mwenyewe mzazi, Akuje kwa nyumba yako,
Eh, eh. Eh.
chakula yenye bibi yako amempikia, like for example, put yourself in my shoe, now you are the woman in my case.
Eh. I am the woman. Ai, Sarah.
Yes.
Okay, Sarah, sawa.
Okay, ama let me just say you are the man, huh? Yeah?
Yes, I'm the man. Siwezi kuwa woman ati I'm the woman.
Hey.
Eh.
Okay. So then unasema chakula ya bibi yako yenye amepika ni nzuri compared to the other person.
Mm. Eh.
What does that really mean?
Okay. I get you.
Hmm?
I get you.
No, I'm asking you.
No, of course nikisikia chakula ya mother-in-law ni tamu.
Why does Hesborn have to compare me with everything? Yes, I know my mom, she looks nice, she's beautiful, she's everything.
Oh, mamako bado anakaa ni kama avocado haijazeeka sana.
No, my mom, she's beautiful. I have to say that. Lakini haimaanishi aniumize roho.
Wewe. Ako na tumbo flat.
Ako tu sawa.
We. So
Hata ingekuwa possible niweke mama yangu hapa kwa hii call.
conversation
I think it would be the best because I always hear these things happen, but I don't want to think about my mom. I don't want to hate my mom.
Hebu nikuulize now, hii ndio itanipatia jibu kabisa. Ndio nijue vile kwa sababu nataka tupigie Hesborn.
Okay.
Kuna kitu yote amenunulia mama kama rinda, suruali ya ndani, ama kuna kitu mama amebaia Hesborn kama boxer?
Mimi hata nimechoka na hii maisha. But to be honest with you, my husband buys me gift. Whatever he buys me, he has to buy for my mom.
Wewe. We.
Yes.
Unasema akikununulia hata kama ni suruali ya ndani, ananunulia mpaka mama yako.
Lazima.
Wacha sasa, wacha nipigie Hesborn.
Hizi biker shorts. Unaona hizi zenye most ladies always put siku hizi biker shorts. Yeah. He bought me two biker shorts and akasema, I think this is not good looking good on you to look good on your mom.
Akapelekea mama biker shorts.
Yes.
Wacha nipigie Hesborn. Hapa penye imefika, wacha nipigie Hesborn. Kati na usiongee.
Hapana. Okay, sawa.
Usiongee, mimi ndamgrill tu. Aniambie maukwelo. Kai.
Aya, wacha tusikize.
Guys, I think we're losing this world. My God. Wanachemba. Nampigia Hesborn. Hebu niongeleshe kwenye 0719 739487. My God. Unanunulia mother-in-law biker short. Paka kwa hizo unajua hizi nunua kitu hujui size. Hebu Hesborn achukue.
Hello.
Hesborn.
Yes.
Omwami orie.
Ndi mlamu kabisa.
Sasa ise nilangwa Dr. Ofweneke, eh?
Yes, pola.
Na kupigia kutoka Radio 47 Chamber. Habari ya leo.
Mzuri sana.
Nasikia uko mahali Kakamega umetulia, unachapa drinks vibaya sana.
Pole pole bwana, tukiangalia maneno ya finance bill.
Unakula pesa yako. Ukiangalia maneno ya finance bill ni mkora. Sasa Hesborn. Sitaki nichukue time yako sana eh? Wewe umeripotiwa kwenye Ukiachwa Achika. Kuna kitu tunafanyanga kwa chama inaitwa Ukiachwa Achika.
Hiyo ni
Na hii ni wakati unaripotiwa ni kuambia kukuletea ujumbe kwamba mpenzi wako anataka kukuacha.
Mimi niachwe, mimi wasiachwi.
Ndugu yangu, unajua dada anaitwa Sarah?
Namtambua kabisa.
Sarah ni nani wako mwami?
Ni mke wangu.
Ni mke wako. Sasa bro, Sarah amenitumia message, ameniambia aki, mimi nataka kutoka kwa ndoa yangu kwa sababu what is happening haikubaliki katika mila na desturi za Afrika na sana sana kwa Waluhya haikubaliki.
Sara hawezi niwacha mimi.
Ananiambia
Sara hawezi niwacha mimi.
kwa nini hawezi kuacha?
Yaani makosa gani hii kubwa yenye ambayo naweza kuwa nimefanya niwache?
Bro, inasemekana kwamba urafiki wako na mama mkwe inashukiwa sana. Anasema Hesborn, you are too close to your mother-in-law.
Kwa sababu kwa nini niko close?
Hey,
Unajua mimi mtoto nilizaliwa mtoto yatima.
ulizaliwa yatima.
Nilizaliwa yatima, mama yangu alikufa mapema, baba alikufa mapema.
Kwa hivyo huyu mama anaambiwa ni auntie kwa sababu naambiwa kuna mama mwingine mwenye alikulea ni auntie.
So
Huyo ni auntie.
auntie.
Kwa hivyo wazazi wako walikuacha. Waliaga dunia.
Waliniacha nikiwa mdogo.
Kwa hivyo ehe, niambie.
Sasa huyu mama nimemchukua kama mama yangu mzaliwa.
Ehe.
That's why tuko close hivyo.
Inasemekana mpaka juzi mlienda kuangalia shamba na ukaambia mke wako Sarah until mama yako akubali hiyo shamba mtachukua.
Of course I'm a mama's boy. Hii mambo inafanyika.
Hesborn, nikuulize, kati ya sisi wawili wanaume wawili, kuna chochote kati ya wewe na your mother in law? Kwa sababu naambiwa ni mrembo naambiwa ni mrembo sana.
Poa. Yeye ni
Hesborn, niambie ukweli bwana, niambie ukweli mwami. Kuna kitu kati ya wewe na mother in law?
Of course. Unajua kama angekuwa mrembo bibi yangu ningempata aje?
Na chakula, nasikia chakula hata mke wako ukulangi, unasemanga chakula mama yake ni tamu. Ni chakula gani hii? Ni chakula gani hii Hesborn? Na unacheka.
Of course chakula ya tumbo
Hey.
hiyo, hata nikiwa na Sarah tunakula pamoja. Saa zingine tunakula kwa mama yake, lakini chakula ya kimwili ni ya Sarah tu peke yake.
Kwa mama yake. Hey. Ni Sarah tu peke yake unakula.
Tendo la ndoa
Tendo la ndoa unasema ni Sarah tu.
Sarah tu.
Sasa ya mwisho kabisa yenye imeleta mambo ya karibu, inasemekana kwamba ulienda kununua bikers, shorts bikers, na ati ukinunua zawadi unanunulia Sarah na mama yake, mpaka ukanunua mpaka suruali ya ndani, biker ya ndani ukanunulia mpaka mama yako mother in law. Hesborn, how do you know the size that your mother in law wears? Na useme ukweli, ulichungulia ama uliiba suruali ya ndani?
Mimi nitakwambia man, mimi nitakwambia man to man,
Atisemaje? Hey.
bike ambayo nilinunua ilikuwa ya Sarah.
Hey. Okay.
Mimi ndio kiasi venye mimi napenda hii mambo ya wazee ya jioni nilinunua jioni jioni.
Hey.
Sasa sikuangalia size na mama mkwe kapewa mwili kidogo.
Okay.
Sasa hiyo kubwa niliona imemtosha.
Hey. Ndio ikapatiwa mother in law.
Sarah mwenyewe ndiye alipeleka, si mimi.
Okay.
Sasa kaniuliza swali, wewe ulijua aje hii itatosha mama yangu? Nikasema hii ilikuwa yako Sarah, ni venye nilichanganyikiwa kidogo.
Sarah. Sarah, unasikia kenye mzee anasema?
Hello, hello, yes bro.
Na hapo anajua uko hapa.
Mimi sioni ndoa ikiendelea.
Ndio huyo muulize maswali.
Hello.
Hello.
Hey, Hesborn.
Yes, Waloho.
Mtoto wangu. Mi usiniongeleshe Kiluhya sahi. Wacha tuongee kwa Kiswahili penye kila mtu anasikia. Ama
Sawa sawa.
mtoto anaendelea aje?
Mtoto wako sawa.
Mother in law amekuja kukuona na mtoto amekupikia.
Ako sawa pia.
Ai, Ofweneke, unaona mambo yenye nakwambia, amejuaje mama yangu ako sawa?
Si waliongea kwa simu.
Sawa tu. Anyways, mimi hii ndoa sioni tukiendelea nayo. Siwezi ishi kwa na competition, na siwezi ishi na competition juu ya mama yangu.
Sababu ni nini?
Hiyo ndo kitu siwezi fanya. Hiyo tu ndo nitasema.
Hesborn, umesikia?
Na mimi upande wangu mimi siwezi kuacha. Siwezi kuacha. Wewe ndio mama ya mtoto wangu na wewe ndio mimi napenda.
Unanipenda na unanunulia mamangu biker short, unajua size yake. Wacha tu nikuulize. Hiyo ni mapenzi gani?
Ndio.
Okay. Kama unataka turudiane tukue pamoja venye tulikuwa tunaishi, mambo na mama yangu iishe. Communication na yeye iishe, number one. Number two, no decisions she'll be making in our home. Kama unataka ndoa yetu irudi na ikue sawa na tuishi pamoja. Na hiyo Kakamega tuhame kwa sababu mama ako Kakamega.
Lakini sasa mimi upande wangu unajua sasa wewe umepiga simu kwa TV, this kwa radio, these are private matters.
Hata no, it's not private. Saa zingine penye inaenda si private.
Why are you embarrassing me, Sarah? Why are you embarrassing me?
I am not embarrassing you. You're the one who is embarrassing me. Do you know what my friends, do you know I'm like the talk of the town, Kakamega town. Hivi bandu vosi ba moromaza mkakamega.
Unasema kutoka Malema wanakujua.
Kwangu wina hapo.
All my friends are talking about me.
Mimi sijapata complaint.
Wewe hujapata complain kwa sababu wacha tukue hapa, hata wacha wanasikiza, hata saa hii wametune in wanasikia.
Sasa umeamua kuniweka national wide.
Hata in fact sikujua kama hata Ofweneke ata reply message yangu.
Hii umenikosea heshima kabisa, Sarah.
Na kukoseaje heshima? Wewe unaona tu kukosewa heshima, lakini mimi hauoni. You go ahead and buy my mama biker short and then you see that is nothing. Huh?
But there are procedures of conflict resolution.
You go ahead and tell me my mom's food is better than mine. When you think I'm not a human being at the end?
Unajua Sarah, shida yako ni kwenda mbio mbio.
Mbio mbio kwa okay, oh, sasa unapenda mamangu juu yeye anaendanga polepole, si ndio?
Hapana, wewe wacha kwenda mbio mbio. There are procedures of conflict resolution kwa relationship na marriage.
So what ulikuwa una expect nifanye aje?
Si ungetuma hata pastor, tuende kwa pastor mchungaji tuongee.
Kwanza wacha nikuulize. Okay, unasema kuna procedures. Right now unajua niko Nakuru. So unajua niko Nakuru ama ujui?
Sinajua.
Aya, mbona hukukuja kama unasema kuna procedures?
Na mbona hii maneno tujai kaa chini tuongee?
Sijaikaa chini tuongee na nilikuambia ama sikukuambia? Eh?
Just to have a serious talk.
In fact, I never even wanted to tell Dr. Ofweneke wewe ni yatima hapa. Sikutaka kuongea vitu kama hizo. Umesikia? We mwenyewe unaanza kujianika hapa. Now you're trying to justify why you are so close to my mom. Hebu imagine if your dad was alive.
But your mom is like a mother figure to me.
No, okay, sawa. Imagine your dad was alive. Then mimi nikuwe close to your father like that. Your father is going ahead and buy me a biker short. Ungesikia aje?
Okay, let me ask you, what evidence do you have that the relationship between me and your mother goes beyond what you're thinking?
My mom's food is the best.
Evidence.
You buying her biker short. Kununua ati shamba unaniambia, kununua ati shamba unaniambia ati lazima your mom has to approve.
Just a biker.
Kwani yeye ndo anaenda kuishi kwa hiyo shamba?
She has wisdom.
Umesema
Amekaa hapa for a long time. You cannot just buy shamba anywhere.
sawa, Hesborn. Unajua nataka nilale.
Yeah.
Eh? Kesho niamke, wacha hata ili nirudi soko. Umesikia? Si unajua mimi ni mrembo. Narudi soko kesho, Nimekuachia huo mtoto wako wa miaka 2, mkae na yeye na mama yangu, mkae na yeye na mtu usiai nitafuta tena.
We? We?
Umesikia?
Wewe ndio utanitafuta.
Siwezi, kwani uko na nini nikutafute?
Wewe ulienda Nakuru kufanya nini?
Nimekuacha.
Najua uko na nani.
Hello?
Nitakutafuta. Sawa sawa.
Huyu hata Hesborn, huyu hata ameenda. Ameenda. Aya. Hata Hesborn. Hata Hesborn ameenda. Hata Hesborn ameenda. Hii wiki mmeamuaje na hii wiki mmeamuaje? 0719 739487 ama kwenye SMS ni 24047 ama kwenye ni, oh my God. Ukiachwa achika. Haya.
Ukiachwa achika.
By the way, wakubwa wangu ambao mnasikiza, I am officially asking for leave. Ninataka leave mbele ya wanachemba, ninaitisha leave. I am asking for leave. Guys, hata I'm not 40 years. Mnataka kuniua juu ya chemba? You guys want to kill me? Haran munde. Che. What is this? Na hii mambo mnakuja kuniletea vitu kwenye chemba, ukiachwa chika, ndani mnanihanyia simu. Makuku nyinyi. 0719 739487 kwenye SMS ama nipigie simu kwenye 0793 047 047. We kwanza kwanza nitulie muziki moja alafu tukuje sasa tupigane. Ya.